La kijamii, la kimungu ambalo linaliwezesha kanisa kukua. Wengi tulipoalikana na tunapokuja tunafahamu kwamba kanisa la Mwenyezi Mungu inabidi likue. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinalifanya likue ni miundombinu. Na tukiliona hili kanisa letu la hapa Manyoni, kuna kitu ambacho kilikuwa hakipo kwa siku nyingi kidogo, lakini ilikuwa inangoja muda wake ufike. Tumsifu Yesu Kristo. Na muda wake ndiyo sasa, na muda wake ndiyo huu, na wale ambao wanahitaji kutekeleza hilo jambo ni sisi, wala si mtu mwingine. Na hicho ambacho tunataka kukifanya ni ujenzi wa nyumba ya mapadri katika hili kanisa zuri kubwa na ambalo linachukua alama ya kanisa Katoliki katika eneo hili la Manyoni. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuchukua nafasi hii kuambia kwamba baada ya kukaa kanisa na kuona umuhimu na kwa ushauri wa Baba Askofu, kanisa tumeamua kujenga nyumba. Na hii nyumba sio ya kanisa bali ni yetu sisi wote. Inajengwa nyumba ya mapadri ambayo itakuwa na vyumba 8 vya kulala, itakuwa na kanisa dogo, itakuwa na sebule, itakuwa na sehemu ya chakula, itakuwa na uwazi wa kupumzika, jiko, store na maeneo mengine ya huduma. Na hii nyumba inagharimu kiasi cha shilingi milioni 189. Ni hela kubwa kwa kusema, lakini kwa jinsi Mungu alivyotujalia imani na namna tulivyo, ni fedha ya kawaida ya kuweza kulifanikisha kanisa. Nini tunaomba? Tuliwaomba kwa kupitia barua, tumewaomba kwa kupitia kadi, na sasa tupo hapa ile siku. Tunawaomba yule ambaye anaweza ama kutoa fedha leo au siku nyingine, yule anayeweza kutoa vifaa vya ujenzi, simenti, matofali, mabati, nondo, mchanga, kokoto, mbao, misumari, kila kitu anachoweza aweze kusaidia. Na hii tunaiomba kwa njia rasmi ya unyenyekevu, njia ya ukweli kwamba hili wazo ni zuri na la kusaidia ukuaji wa kanisa, ili kweli sisi sote tuweze kufanikiwa. Lakini vile vile itakuwa siku nzuri ya kumbukumbu ya hili kusanyiko lote. Siku nyingine tukikutana tuweze kusema kwa kusanyiko kama hili tuliweza kukusanya kiasi cha fedha na ile nyumba pale tuliichangia sisi wote, na bado hiyo itabaki alama kwetu. Kwa namna hiyo ninaendelea kuwashukuru wengi ambao tayari wameshachangia, wengi ambao wameshatoa ahadi, na namshukuru kila mmoja aliyoko hapa kwamba kwa mfumo ambao tutakwenda nao kila mmoja atachangia, kila mmoja ujisikie, hata kama ni senti ndogo au hata kama ni kitu kidogo, weka alama yako na Mwenyezi Mungu atakubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunaomba zoezi hili tulifanye kwa haraka kabla ya saa 7 tuwe tumelimaliza. Watu hawamwamini Mungu, wanasema saa 7 ndio hii, bado dakika 5. Unawezekana, msiwe na wasiwasi. Nipende kumkaribisha Padri Francis Lim ambaye ni mgeni wetu rasmi, atufungulie rasmi hii harambee na baadaye tutaendelea na hii harambee. Naomba tuwe na utulivu. DJ, tukikuomba utatuwekea wimbo mzuri, lakini matarumbeta wekeni hizo filimbi midomoni mwenu ili tusije tukawa bored. Asante.
Uinjilishaji Manyoni. Mbona kama mmepoa poa shauri ya hela eti? Uinjilishaji Manyoni, imani na matendo. Naomba nieleze jambo moja. Sikuwa nimelikumbuka lakini naomba nilieleze. Kwa nini tunajenga nyumba ya mapadri parokiani? Kwa wale ambao ni wa kanisani wanajua na wale ambao ni wageni watajua. Sisi kama parokia ya Kupaa Bwana haina nyumba ya mapadri. Nyumba zile zilizoko kule, zile ni nyumba wanaokaa mapadri wa shirika la damu azizi ya nani? Ya Yesu. Na lile eneo lao. Hii parokia ni tofauti na lile eneo.
Kwa hiyo parokia haina nyumba isipokuwa mapadri wanaohudumia parokiani wanakaa kwenye nyumba ya nini?
Wanafunzi ambao wenzetu alipata shida ya afya
Ya shirika la Precious Blood.
sio alipata shida ya
Wanaweza wale wakaamua kufanya mambo yao mengine.
panda ikapasuka ikavujia kwenye alikuwa Chibumako.
Paroko hata kama ni yeye ni Precious Blood, hana mamlaka na ile nyumba, isipokuwa ile nyumba iko chini ya nani? Ya shirika. Kwa ninyi parokiani hamna nyumba ya mapadri, ila mna mapadri wanaokaa kwenye nyumba ya nini? Ya Precious Blood. Kwa hiyo kimsingi nyinyi mmepanga, mnakubali kupanga, mko watu wengi hivi. Kwa hiyo ingekuwa sio Ukristo sana, mngepaswa kuwa mnalipa kodi kila mwezi, kwa sababu hamjajenga ile nyumba, ni nyumba ya shirika, na ardhi ile ni ardhi ya shirika, ingani ya kanisa lile lile. Sasa baada ya kuona vile, ilikuja zamani zamani kidogo, nadhani kwa miaka 90 na kitu, 90 na kitu, wakaanza kufikiri Padre Francesco Bartoloni kujenga nyumba ya mapadri ya parokia. Lakini basi baadaye wazo halikuwepo, na kwa sababu hakuna tatizo basi wakaona hakuna tatizo. Lakini kumbe umuhimu wa kuwa na nyumba ni mkubwa. Kwa hilo la kwanza ambalo naomba wote tulijue. Sasa mbona wanajenga nyumba ile kubwa kule? Ndiyo, lakini si yetu, si ya parokia ile. Hii nyumba itatoka nyumba ya nini? Ya parokia. Siku ikitokea labda ambayo si rahisi kutokea, mapadri wa Precious Blood akasema sisi sasa hatufanye kazi tena parokia, tutafanya kazi sehemu zingine. Huyu wa huku hatakuwa na nyumba hata kama ni wa Precious Blood. Si mnaliona hilo ndugu zanguni? Kwa muhimu wa kujenga nyumba ya padri ndio. Kwa hiyo ninyi watu wa Manyoni, kwa mara ya kwanza tangu injili ianze ndio mtakuwa mnajenga nyumba ya padri. Kataeni. Si mko tayari kufanya? Naomba mjipigie makofi. Mimi sio mhandisi, lakini kwa jinsi mlivyojenga ule msingi, sehemu iliyobaki ni ndogo, gharama yake ni ndogo zaidi kuliko na ile iliyobaki. Matofali labda akipatikana matofali ni wiki moja tu tayari imeshamaliza ukuta. Kwa juu ni karibu, no, mbele ni karibu zaidi kuliko mlivyofanya nini, mlikotokea. Hilo sinawezekana. Sasa kuna mtu mmoja Mkristo alikuwa kwenye kanisa moja, yani kwa maana dhehebu. Pale kanisani kwake walikuwa wanajenga kanisa. Hasa michango ni mingi, kanisa kila siku, kanisa kubwa, kanisa kubwa, kanisa kubwa, kanisa kubwa. Kachoka. Kasema hapa kwetu bwana michango mingi mno, mara kanisa mara nini. Sasa afadhali nihame niende kwenye dhehebu lingine. Alipokwenda kwenye lile dhehebu, nafikiri wao walikuwa wameanza kufanya mambo yao nja. Kwa hiyo akahama akaenda lile kanisa lingine, akakuta pale walipokuwa ndio walikuwa wanamsimika askofu wa jimbo, sherehe, piga michango pale. La, akaona mbona hapa mpaka askofu aje asimikwe mwaka mmoja ujao itakuwa nimeshachoka. Akahama akaenda kwenye kanisa lingine. Alipofika kanisa lile lingine akakuta walikuwa wanaanzisha usharika mpya. Kwa hiyo naanzisha, lazima wajiandae kwa kujenga nini? Nyumba ya mchungaji. Akaona hapa mpaka nyumba ya mchungaji ikamilike, mbona naye ni shughuli ngumu. Akaenda kanisa lingine, akuta kule michango ndio kwanza inaanza. Akaamua kurudi. Sema umerudi, mbona umerudi vipi? Akasema kumbe nimeona kila mahali ni michango tu, afadhali baki hapa hapa tu. Wakristo mpo? Naomba la mwisho. Sisi kipindi hiki, niseme kwa Tanzania basi, tunaozaliwa kipindi hiki ama tunaokuwa kipindi hiki, ama na bahati nzuri na bahati mbaya, kwa sababu ndio mahali, ndio kipindi ambacho tunakuwa na fursa zinakuwa nyingi sana za kufanya mambo.
Kwa hiyo kwenye kanisa ama kwenye madhehebu yetu, kwenye nini, unakuta kuna ujenzi huku na kule, wa makanisa yenyewe yanaongezeka, Wakristo wanazidi kupanuka, labda na kwingine wanaweza kuongezeka, iwe kwetu iwe kwenye madhehebu mengine hivyo hivyo. Ukienda kwenye nchi kama nchi, kuna ujenzi wa madarasa, kuna ujenzi wa zahanati, kuna ujenzi wa nini, hiyo yote inapaswa kufanyika. Ukienda kwenye familia, unataka kujenga nyumba, unataka ununue gari, unataka kufanya hivi. Hasa ni kipindi ambacho kila mahali shughuli ni nyingi sana. Baada ya labda miaka 50 60 ijayo, wale watakaokuja baadaye au Waswahili hawa watakuwa na nafuu kidogo. Hasa madhali sisi tumekutwa katika hali hiyo, lazima kufanya nini? Watu wa Kenya wasema ukishikwa shikamana. Kwa lazima tushikamane. Hamna mahali pa kukwepea. Ni kipindi ambacho inaitwa boom ya maendeleo. Lazima tukubali. Kitu ambacho ukitaka kukwepa yote hayo usipate shida kabisa, ufe. Basi, yani solution ni kufanya nini? Kufa. Kisha kufa basi. Hakuna atakaye kudai mchango, hakuna atakaye kudai si ufanye hija, hakuna chochote hamna. Isipokuwa tu utakuwa naimba utukufu kwa Mungu juu mbinguni. Lakini kabla ya kufanya, ukifa kwa kuomba hivyo, na wenyewe mbingu si kama utaiona, kwa sababu umekimbia wajibu. Tuko tayari kuchangia? Kweli? Aliye tayari asimame. Ambaye yuko tayari kuchangia leo, kesho, kesho kutwa, mpaka mwakani acha asimame. Aliye tayari. Hata mwaka 2025 kama uko tayari kuchangia, wewe simama tu. Tupigie makofi. Na washukuru wale wote waliofika kwa naomba tuketi. Na washukuru wale waliofika, wageni wetu kwa namna pekee, asanteni sana. Watu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam nyie St. Joseph hamjengi tena. Lakini no. Mmejenga nyumba ile ya walei sawa na magorofa yale makubwa makubwa, lakini bado mnajenga. Mwaka 1800 sio ngapi, lakini bado mnajenga mpaka leo. Lakini na imani si wote mnakaa St. Joseph. Hakuna wa Ukonga, hakuna wazii wa Manzese na kadhalika. Kwa makanisa ya mijini ndivyo yalivyo. Kwaya inatokea, mtu anaweza kutokea Pugu na kuja kuimba St. Joseph. Si mnajenga kule? Waelezeni watoto wenu, ndugu zenu hawa baadaye. Naomba mimi nichangie milioni 1 kwa ajili ya kazi hii.
Makofi na vigelegele. Kwa kweli baba, ningeshangaa Jugo Media wako na wewe hapo afu usichangie milioni 1.
Asante.
Makofi na vigelegele kwao tena.
Huwa sisemi neno lolote baya kwa Father Limu, lakini naomba niliseme. Miongoni mwa mapadri ambao watu tunawasema ni mabaili ni yeye. Ubaili umekwisha leo.
Makofi na vigelegele kwake.
Asante sana Padre Limu. Asante sana, tunakushukuru sana kwa huo mchango. Na sasa Padre Limu anaombwa aungwe mkono. Lakini kabla ya kuungwa mkono na wale ambao tuko hapa, tayari tuliwaomba watu wengi wameshaunga mkono. Naomba niwataje. Wa kwanza kabisa ameomba udhuru na kutokuwepo ni mkuu wa wilaya, ametuunga mkono kwa shilingi milioni 1. Wa pili ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki, naye ametuunga mkono kwa shilingi milioni 1. Baadaye ndugu yetu Dr. Mkuu DMO Dr. Fra ametuunga kwa shilingi 100,000. Ndugu yetu Focus Musha ametuunga kwa shilingi 100,000. Ofisi ya TCB imetuunga benki au wametuunga kwa shilingi 50,000. Ofisi ya NIDA shilingi 200,000. Ofisi ya TAWA kule KDU 200,000. Ofisi ya TANESCO kwa shilingi 150,000. Ofisi ya uhamiaji shilingi 200,000. Diwani wetu wa Itigi ndugu Simba mheshimiwa kwa shilingi 50,000. Ndugu yetu Super Mamun Nasoro Sultani ndugu yake ametunga kwa shilingi 100,000. Injinia Madu kwa shilingi 50,000. Matthew Masawe Cheupe shilingi 50,000.
DSO ndugu yetu Kahindi shilingi 70,000. Luteni Kanali Liwembe shilingi 200,000. Vile vile ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na yeye mwenyewe tena wametunga mkono kwa shilingi 200,000. Mheshimiwa Hakimu Mwakenjela shilingi 50,000. Kuna ndugu wengi wamenipigia simu kutuunga mkono, lakini niwataje wachache. Ndugu yetu Roman Masawe shilingi 100,000. Lucy Nila shilingi 50,000. Padri Kijuu, padri wa parokia yetu anafanya kazi Tabora, shilingi 500,000. Na familia ya baba na mama Kesi wametuunga kwa shilingi 102,000. Lakini kabla ya hao, sisi wenyewe tupo na tumejiunga mkono kama ifuatavyo. Tayari harambee imeanza. Mtaa wa station tayari wameshachangia shilingi 1,230,000. Mtaa wa Majengo wote na zile jumuiya wamechangia shilingi 2,480,000. Mtaa wa Mjini Kati wamechangia shilingi 3,100,000. Mtaa wa Kipondoda shilingi 2,440,000. Mtaa wa Samaria wanafunga kazi kwa kuchangia shilingi 3,340,000. Watu wengine na taasisi ambao wametuunga mkono ni ndugu yetu Elizabeth Kuboja shilingi 100,000. Ofisi ya udhibiti ubora wa shule shilingi 50,000. Ndugu yetu Injinia Gabriel Ngongi shilingi 100,000. Na ndugu yetu Bernard Marcel shilingi 50,000. Sasa kwa namna hiyo tumeshaungwa mkono, sisi tunaendelea tu kama alivyosema Baba Vika. Niombe sasa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tufanye hili zoezi liwe la muda mfupi sana. Najua wote tumejiandaa. Kuna wale ndugu na wote niwaonyeshe nyumba, ukitaka kuifahamu itakuwaje, picha yake ndiyo hii hapa. Utaona kuna upande wake wa mbele, upande wake wa nyuma itakavyokuwa, upande wake wa juu kwenye paa, upande wa kushoto na upande wa kulia wa nyumba. Kwa hiyo mtu anaweza kuja hapa kuiona ili baadaye aseme ule mchango wangu ndio umefanikisha mawazo ya huu mchoro. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sasa wale ndugu, tumetengeneza mfumo mzuri na mfupi kwa wale ndugu tulioalika baadaye wote. Kuna kadi ndogo tu ambazo huna haja ya mtu kusema sana, labda kama ukihitaji au ni taasisi au mtu mmoja mmoja. Nitaomba wale ambao wanahusika na zile kadi tafadhali ziwe hapa, hazipo tena. Tuanze, nianze na tunajua serikali yetu. Mimi nitatembea, naomba ndugu zangu muwe karibu nami wakati ninajiandaa. DJ tafadhali dakika moja.
Yesu akamwambia Simoni Petro, tweka mpaka baharini.
Asante, asante kuwaona watu viongozi wa serikali, taasisi na wanaweza kuandika.
DJ.
Na tuanze na mkurugenzi, nafahamu unaondoka. Karibu sana. Naomba umpe mic mheshimiwa mkurugenzi, na wapo pale ambao ama unaweza kutoa ahadi ama cash. Karibu sana.
Kama halmashauri, hasa ofisi headquarter, tunaahidi kutoa 500,000, lakini keshi tumetoa 140,000.
Asante sana, makofi na vigeregere. Baba Limu, tafadhali mshukuru mkurugenzi. Asante sana mkurugenzi. Na ili asante sana, tusipoteze muda, ninaomba wale ndugu wa taasisi mbalimbali walioko hapa, naweza kutaja benki ya NMB, CRDB, TCB, TRA, TRC, TANESCO, MUWASA, TARURA, Mahakama Tayari, TFS, TAWA na NIDA. Tafadhali yoyote ambaye alitumia kadi na anapenda kuileta moja kwa moja, tunaendelea kutaja. Yeyote tafadhali, taasisi mbalimbali ambao tumewaomba, kama upo una kadi tunaomba. Karibuni. Na hata kama hautataja, basi kwa kuwa tulishakuletea kadi na ukatuambia umekubali, tutakuja kukuomba popote ulipo. Karibu Mheshimiwa wa Mamlaka ya Korosho.
Asante. Hii ni kwa niaba yangu na familia yangu, sio bodi ya korosho.
Ndio.
Tunatoa 100,000.
Asante sana. Ninapata hizi kadi wakati tunaomba wajiandae. Na sasa tunakwenda. Wachungaji naona wanasimama, mnaweza mkachukua hizo form na tukatoa tukasoma ahadi zao. Wakati huo huo tunaona hapa shule ya Padri Dino wametoa mifuko 10 ya simenti, tuwashangilie.
Asante sana. Kwa sababu ya muda, sisi Moravian Manyoni tutatoa 100,000 leo, tunatoa keshi 50,000.
Asante sana, makofi kwa kanisa la Moravian, tunawashukuruni sana kama ndugu.
Mimi binafsi naitwa Mchungaji Ndahani, ninachangia kazi ya Mungu shilingi 100,000.
Asante sana Mchungaji Ndahani. Na Mchungaji Ndahani si tu amekuja kwa ajili hiyo, bali ni rafiki mpendwa wa kwaya ya Kupaa Bwana Manyoni.
Asante Father. Asante, Mungu ni mwema. Asante kukuona.
Asante sana mchungaji. Asante. Mchungaji Masunga anatoa kadi, tumpe mic tafadhali. Kanisa la ACL 40, asante sana Mchungaji Masunga. Na vile vile tuliwaita makanisa mengine ambao hawakufika. Tunasubiri kusikia sauti ya Mwashamu Askofu Chihoma. Tutasikia sauti ya Askofu Mwinyigoha, mchungaji na Askofu Augustine Masawe, Mchungaji Masanja kutoka Muhalala, na vile vile kanisa la Anglican hapa kwetu. Hawakufika lakini wametoa udhuru. Na sasa tunaendelea kuziona taasisi zingine binafsi, kama hawapo basi ni kwa sababu ya udhuru. Nipende sasa kabla ya kuenda kwa watu wengine, endelea. Mike na karibu tafadhali walimu. DJ mziki kwa ajili ya walimu, mike ifanye kazi.
Yesu akamwambia Simoni Petro, tweka mpaka baharini,
Asante DJ.
mkazishushe
Walimu wa Mlewa Sekondari wakiongozwa na ndugu yetu Elias Douglas Kanyama, tunatoa 100,000 ahadi.
Asante sana walimu. Na sasa kwa kuwa huyo mwalimu ameanza, zile taasisi zote za elimu, shule za sekondari, shule za msingi ambao wamefika ama wanatoa ahadi, tafadhali tafadhali, tunajua kabisa mtaleta ahadi zenu. Basi kama hamjafika, tunaendelea kumalizia zoezi letu. Karibu mwalimu. Lakini wakati walimu wana kwaya ya Familia Takatifu, tafadhali karibu. Makofi DJ walete.
nyavu zenu, mkuachane na mahangaiko ya kidunia.
Tumsifu Yesu Kristo. Niko na makamu wangu hapa. Kwaya yetu ya Familia Takatifu kwa pamoja tutaichangia 1,000,000.
Kapateni mkono pale kwa padre. Asanteni sana kwaya kutoka Dar es Salaam. Hawa kweli watu wa Dar es Salaam. Zipo zipo, si ndio jamani eh?
Na wanatuweka vizuri. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Hiyo ni kwaya. Kwaya Kupaa Bwana, siku yenu tafadhali. Wakati kwaya Kupaa Bwana wanakuja, tunafurahi kusikia familia Mzee Cyprian Mjungu mifuko 5 ya saruji. Familia ya John Msongo roli moja la mchanga. Samora Beka mifuko 2 ya saruji. Na kuna ndugu yetu Amani Girls Secondary School fedha taslimu 150,000. Jumuiya na kitongoji cha Mrejeu mfuko wa saruji mmoja. Asanteni sana, kila mmoja tunaendelea kutaja. Na yule ambaye alikuwa na hii fomu na barua tunaendelea kumalizia, labda umeandika mahali unaomba uilete, tutasoma, ama kama hatutasoma basi tutakufuata tena. Tafadhali kwaya ya Mashahidi, kwaya Mashahidi njooni, kwaya Mtakatifu Ana njooni, kwaya Mtakatifu Gaspari karibuni, kwaya ya Familia Takatifu cha Ng'ombe tuliwaomba, na kwaya ya Kristo Mfalme karibu.